Mtazamaji wa Bongo5 TV, leo ndani ya studio tumetembelewa na mrembo Seven. Ana project mpya tumeiona na lakini ana mengi ya kuzungumza kuhusiana na muziki wake, lifestyle na mipango yake kwa ujumla kuhusiana na yeye binafsi. Mambo ni aje Seven?
Poa.
Karibu sana.
Asante.
By the way ni mpole sana.
Kiasi. Kiasi.
Mpaka uchokozwe. Ndio unaonyesha makali yako.
Amna. Mi ni mpole lakini upole una kiwango chake. Yeah.
Okay. Karibu sana Bongo5.
Asante.
Okay. Nimeona project yako mpya inaitwa
Inaitwa Carolina.
Carolina. Nimeona fujo zako, nimeziona within 6 day na 19K is not bad, ni nzuri sana kwa sababu mziki wako unaofanya una watu wako tunajua. Hii inamaanisha nini kwanza kwa umeachia project yako, lakini mapokezi yamekuwa mazuri sana?
Inazidi kunitia moyo niendelee kufanya kazi zaidi. Yes. Na naona kama mashabiki wanaongezeka, so wananitia hamasa ya kuendelea kutafuta vitu vizuri.
Okay.
Yes.
Ni ngumu sana kufanya mziki katika mazingira haya ya sasa hivi ambayo imekuwa na ushindani mkubwa sana.
Of course ni ngumu sana endapo ukiwa hauna management kama mimi. Lakini ukiwa na management wanakusaidia kuarrange kila kitu. Kwa hiyo kazi yako tu ni kuwaza kutafuta mziki mzuri. Lakini kwa mtu ambaye ana management anaumiza akili kwenye kila sekta ya peke yake. Apate nyimbo kali, atafute la kushoot, atafute la kupromote, atafute, yani inakuwa inaumiza akili. Yeah.
Okay. Okay. Lakini hatua uliopiga inakupa matumaini kwamba unakuwa.
Inanipa matumaini kwa sababu kila siku napata mashabiki wengi wapya wanaongezeka, hata kwenye akaunti yangu, akaunti zangu zote pia naona napata watu na watu wananijua hata nikipita mtaani. Unaona kabisa najulikana, sio kama vile mwanzo.
Okay.
Yeah.
Okay. Labda kwa watu ambao labda hakufuatilia huko mwanzo, muziki wewe ulianza lini labda?
Muziki nilianza kitambo sana tokea nikiwa shule, lakini sikuwa serious. Serious nimeanza kuwa na miaka 2 tokea nimeanza kuwa serious na kujitangaza kwenye vyombo vya habari. Hapo zamani nilikuwa nafanya tu zile za mitaani, school bashes, sijui nini, vitu hivyo. Kwa hiyo na miaka 2 tokea nimeanza kujitangaza kwenye media.
Okay.
Yeah.
Nini kilikusukuma sasa ukasema bwana sasa hivi I want to be serious on the music?
Kwanza muziki ni biashara, unalipa. So nikaona kwa nini nifanye tu for free, inaweza ikawa ndo kipato changu kikatokea pale au utajiri wangu ukatokea pale. Kwa hiyo nikaamua kujiingiza serious. Yeah.
Okay. Na project yako kwanza serious ya official ilikuwa ni ipi?
Official ilikuwa na ni hip hop. Ilikuwa inaitwa McDo. Yes.
Ilikuwa ni hip hop.
Yeah.
By the way, sasa hivi nimeona unaimba.
Yaani kutokana na muziki unavyokwenda na kibiashara zaidi, kuimba inalipa zaidi. Una mashabiki wengi kuliko muziki wa hip hop.
Okay.
So na mimi nataka biashara yangu iwe nzuri, nikaamua kuswitch.
Mashabiki baadhi wamekuchukuliaje ambao walikuwa wanakujua?
Wengine wamependa, wengine wakasema no, style ya kurap napenda sana, yaani na inapendeza nikionekana kwenye ile kigangster gangster fulani hivi, watu wanasema huu muonekano wa kigangster ndio unakufaa zaidi, labda kwa sababu ya matattoo na manini, labda I don't know. Watu wanasema kuimba sawa, najitahidi naimba vizuri, lakini hakujanivaa uhalisia wangu kama ningekuwa na rap.
Ungekuwa na rap.
Yeah. Lakini mi naangalia biashara inataka nini.
Okay. Na so far mpaka sasa hivi maki tulimuona Madina alikuwaga hivyo hivyo, akachange. Alikuwaga kule na akamwambia mimi nafanya zangu biashara za kuonyesha harakati hapana. Baada ya kuchange mabadiliko umeona?
Mabadiliko nimeyaona. Unajua watoto wa kike wanapenda miziki milaini milaini ya kubembelezwa nini. So na mashabiki wengi wa mziki ni watoto wa kike. Yeah. So popote kwenye vigodoro, kwenye sherehe, birthday nyingi unakuta zinapigwa nyimbo za kuimba, sio za hip hop. Huwezi ukaenda ukapiga ya nyimbo ni sehemu zenye fujo fujo hip hop. Yeah.
Okay. Seven ni mwanamke wa namna gani labda celebrity wa namna gani?
Sema ni mwanamke mpole, mtulivu, ana busara, ana hekima, ni mpambanaji, anajiita strong mama kwa sababu ana bidii sana kwenye kazi yake. Na akiwa anakitaka kitu halali mpaka akifanikishe. Pia ni expensive. Yeah.
Expensive what?
Expensive. Yeah, expensive kwa sababu yani sio rahisi kudanganyika ovyo ovyo. Kwa kudanganywa na vitu vya dunia sio rahisi mimi kudanganyika. Actually ninajua kitu ninachokitaka, nikiamua kufocus kwenye kitu changu na kuwa serious.
Kusema expensive labda watu watasema kwenye mahusiano nini ama ikoje?
Simaanishi expensive kwa terms kwa hivyo vitu wanavyofikiria labda expensive, labda namiliki labda vitu vikubwa, labda mimi kunipata ni gharama sana. By the way, mimi kunipata ni rahisi sana. Ukiwa humble, ukiwa na hekima, inatosha kunipata mimi kwa karibu yako. Sio pesa, sio chochote ambacho kinaweza kukuweka karibu na mimi, hapana. Naangalia focus ya mtu, hekima ya mtu, busara ya mtu, utu wa mtu. Hicho ndio kitu ambacho kinavutiwa sana nacho.
Okay.
Yeah.
Okay. Ni mtu ambaye ukiwa na mambo yako moyoni unakuwa ni mtu namna gani? As ukiwa na stress sana.
Stress. Kwanza mimi sio mwongeaji. Kwa hiyo nikiwa na stress natafuta sehemu iliyotulia, nakaa, nawaza peke yangu, peke yangu tu. Nikiona vimenishinda ndo naweza nikaenda nikamuuliza mtu ambaye namuona huyu ananifaa, nikamuuliza kitu.
Okay. Kuna wakati unalia?
Kulia? Naliaga mara nyingi. Naliaga mara nyingi sana.
Yeah.
Ya mara nyingi nalia. Yaani popote. Kwanza mimi machozi yangu yapo karibu. Popote naweza kulia mimi. Ya, hata hapo shangaa naweza nikalia. Ya. Ya, mimi ni mtu ambaye kwanza na moments zangu nikikumbuka hiki hiki kinaweza nikalia. Haijalishi ni huzuni au cha furaha, nalia. Yeah.
Okay. Mahusiano yamewahi kukuliza?
Yes, yashawahi. Sio mara nyingi lakini kwa mara moja.
Kamlilia mtu?
Sikumlilia yeye, yani actually, yani nilikuwa nalilia, nimepoteza muda wangu, career yangu nimefeli kwa sababu tu ya mapenzi. Yani nafikiria nilipotoka ningekuwa napambana na kitu ambacho sio mapenzi, labda ningekuwa nimekifanikisha kwa nafasi kubwa. Kwa hiyo nilipoteza muda wangu mwingi kwenye mapenzi alafu yakaja yakaenda hola yani. Ndio maana yani napata machungu. Kwa nini imekuwa hivi? Nilikuwa nakilinda nakitengeneza kitu ambacho hakitengenezeki yani.
Okay. Unaonekana unapenda sana tattoo.
Of course napenda sana tattoo.
Yeah.
Yeah. Actually kwa sababu napenda tattoo, napenda pia kuchora. Hiyo pia napenda kuchora, sio.
Uchoraji? Yeah.
Yeah. Ndio maana pia najikuta mara nyingi nafanya sana experiment ya kuchora, kuchora, kuchora na pia napenda gangster life.
Kwa nini gangster? Kwenye kuchora tutarudi. Kwa nini gangster life unaipenda?
Naipenda kwa sababu gangster life yani hauwazii, yani maisha ambayo huwazii, umwazii mtu atanionaje, huwazii jamii itanionaje, huwazii fulani anatakaje, yani huwazii, unaishi kama wewe, unaishi maisha halisi, yani yasiyomjali mtu, unajikubali kwa hali yako yote ulionayo. Yeah.
Sasa maana sisi tunaamini kwamba mwanamke akiwa gangster ama akiwa wengine wanasemaga tomboy, kuna zile wanasemaga tomboy. Tomboy unazijua zile?
Yeah.
Yeah, sema tomboy wanasema kwamba anaukataa ule usexy, anataka kukua mgumu kama mwanaume. Kwako unaitafsiri?
Kuwa gangster sio maana kuwa na character ya kiume, no. Kuwa gangster inamaanisha gangster kwanza ni mtu ambaye anajikubali. Haijalishi unavaaje. Lazima unajikubali, na una style yako ya kudress, ya kuvaa, ya kuishi, ya kuongea na watu. Gangster sio muuni, sio lazima unavuta hata bangi. Watu wanatafsiri vibaya eti kuwa gangster lazima unavuta, unamoka kila damu mamoshi. Sio, huyo ni muuni. Muuni, gangster ni mtu ambaye yani ni mtulivu, anajitambua, ana IQ ya kufikiri, akifanya mambo yake, yani ana bahati, anajua kutarget kitu. Yeah. Huyo ndo gangster.
So una enjoy, unaipenda hizo?
Napenda hivyo.
Okay.
Sipendi usumbufu.
Tupendi usumbufu. Okay, so turudi kwenye tattoo.
Unazo nyingi sana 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 sana, maua, majina, nyingi, see in your chest.
Sio nyingi, ni chache tu.
How many tattoo?
Ni 20 tu kwenye mwili wangu.
Tattoo 20 unasema ndogo?
Eh, ni ndogo.
Ni nyingi sana kwa kweli. Ama ndogo? Kwako ndogo?
Kwangu mimi ni ndogo. Actually nilipenda kama sio mamangu labda mwili wangu wote ungekuwa umejaa tattoo. Mamangu hakupenda, so ikabidi niache. Lakini napenda sana tattoo.
Okay. Na tattoo 20 ni nyingi sana. Na zote zina maana ama ni kuna zingine ni urembo tu?
Actually kama maua ni urembo tu. Nyingi, yani nyingi ni urembo, decoration.
Na tattoo ya kwanza ulichora ukiwa na umri gani?
Nilikuwa tu mkubwa. Nilikuwa form 5.
Ah, form 5. Okay. Tattoo tumeona kuna maandishi some kuna maandishi na nini. Oh, I hope ina maelezo kidogo.
Maandishi kama hii hapa ni Dear Mom. Hapa ni maandishi mengine.
Love, I love your mom.
Niseme kuna kipindi kwanza nilikuwa nafanya muziki wa gospel. Nishawahi kuingia kwenye muziki wa gospel. Nikafanya album ambayo hiyo album nilirekodi kwa machungu yangu kutoka na kipindi ambacho nilikuwa napitia. So lakini baadaye sikuitoa, sikufanikiwa kuirelease. Kwa hiyo lakini nyimbo ambazo nazozipenda mimi, so nikaamua tu kuziandika kwenye mkono wangu.
So album nzima iko hapo? Ama jina la album?
Niliandika nyimbo zote zilikuwa 9.
9. So ile album mpaka leo haijatoka?
Haijatoka. Na namtafuta mtu. Namtafuta mtu nitampa tena bure. Yeah, nitamsikilizisha, akizipenda nitampa, na kama hana pia uwezo wa kupromote nitamsaidia.
Kurekodi ama studio session.
Eh, yani vyovyote tu. Mradi tu zifike mbali. Nilikuwa nahisi zina ujumbe sana.
Okay. Ni nini kilikufanya ile album isitoke?
Actually, mimi kama unavyoniona nilitoa nyimbo ya kwanza. Watu wakawa wanajaji sana muonekano wangu.
Kwenye gospel ukiwa hivi.
Ehe. Watu wanajaji sana muonekano, oh, mbona muoni sana, mbona kajichora sana, mbona sijui kafanya nini. Yaani nakuwa tena siko huru, nikienda hata sehemu najishtukia. Niko kwenye gospel najishtukia kama ni tamasha au ni nini. Hata la kanisani tu inabidi nianze kujua nitavaa nini. Sasa nitajizibaje, you know? Sasa nikawa siko comfortable kabisa. So nikaamua anyway, kwa sababu lengo langu lilikuwa niimbe muziki wa dunia tokea hapo awali, ila ilitokea ni tu ni moment. Nikasema ngoja niimbe muziki wa gospel. Sasa nikakuta na zile a lot of crushes. Nikaona lakini anyway, naweza pia nirudi kwenye muziki wangu tu kawaida ili nisiwabuguze hata watu wengine.
Okay.
Yeah.
Ulihisi wamekuonea?
No, nahisi labda wako right. Lakini kiuhalisia mimi nilikuwa nasema jua Mungu hatazami tu muonekano eti kwa sababu umejichora, una maandishi sijui gani, anaangalia moyo wako umeamua nini kufanya kitu gani kwa muda huo. Eh. Kwa hiyo watu wasijaji sana mionekano ya watu. Inawezekana moyoni kuna vitu vizuri wanavikataa. Yeah.
Okay. So unaumia kwa hili kuto release albumu yako, ukaamua uweke kumbukumbu yako mkononi.
Yeah.
Okay. Ilikuwa kuna nyimbo ambazo zinahusu maisha yako na ukombozi na yale uliyopitia?
Yeah. Nyingi zilikuwa zinahusu maisha yangu.
Maisha yako.
Mm.
Okay.
Yes.
Okay. Na tattoo nyingine kabla tujamaliza maliza, tattoo nyingine tunaona tattoo kifuani, samahani lakini.
Kifuani ni maneno tu ya Mungu. Word of God basi.
Lakini maandishi ya Kichina ama ni Kiingereza?
Kiingereza. Mm.
Okay.
Yes.
So kuna sehemu nyingine kuna tattoo?
Nimekwambia ziko 20, kwa hiyo hazijakamilika. Zinazoonekana ni tu za mikono, zipo 20.
Kifuani, tumboni, mapajani.
Eh, mapajani. Yeah.
Mapajani pia.
Eh.
Okay. So nice. Ni moment gani ambayo kwako itabaki kuwa ni mapito?
Sijaelewa hilo swali.
Yaani moment ambayo kwako itabaki kama ni fundisho, ni huwezi juta kwa sababu ndo njia, lakini ni sehemu ambayo unaweza kusema da, Pale kama binadamu kuna namna fulani nilipitia magumu sana hizo moment za hivyo, bila shaka mtoto wa kike kama wewe umepitia hayo.
Yeah, ni moment hizo za mapenzi kupoteza muda na nini na nini ndio hizo ambazo unaona, lakini pia nilipoteza muda lakini nilijifunza pia kitu. Kwa hiyo ninajua yani sasa hivi kwenye mapenzi najua niishi vipi na mtu ili mambo yangu yasikwame au yaendelee. Sema nilikuwa kama limbukeni wa mapenzi, kwa hiyo kila kitu nilikuwa naambiwa nilikuwa nafuata. Nikiambiwa sitaki hichi, naacha, naambia basi kama hutaki ngoja niache. So nikajikuta naua career yangu, naua malengo yangu, alafu for nothing. Umenielewa? So nimejua nikiwa kwenye mapenzi, so ni fall to love na mtu ni mtu, kwanza niangalie mtu wa design gani na mimi nafanya kitu gani, anaendana na mambo yangu ambayo nayofanya, yuko tayari kunisupport kwa kitu ambacho ninachokifanya. Nitaangalia vitu vingi sana ili mradi tu mimi nisiwe affected na kitu chochote kwenye career yangu. Yes.
Okay. Ulipoteza muda gani?
Miaka kama 3.
3.
Eh.
Okay. Okay. Mlikuwa mnaishi pika pakua?
Acha siwezi nikasema pika pakua, lakini asilimia kubwa ya maisha yangu nilikuwa nimeweka kwake.
Yeah, unategemea eh.
Unajua ukiwa umefall in love unakuwa kama mpumbavu mpumbavu, yani chochote tu mimi anaweza kanicommand leo usitoke nje, sitoki babu. Sitoki.
Mm.
Simu yangu haina namba tena za marafiki. Yaani naulizwa kila, yani huyu akipiga simu huyu ni nani, simjui, mfute. Huyu ni nani? Yaani zile, yani hamna freedom kabisa. Alafu sasa ndo nimependa naitika tu sawa sawa sawa, yani kama mjinga yani. Alafu mtu akishajua kwamba unampenda, badala aonyeshe pia heshima, ndo anaona kumbe ujinga ile, anaitumia nafasi vibaya. Yes.
So far back to your music, lakini maumivu yote uliingiza kwenye album ya gospel na sio kwenye Bongo Flava.
Siwezi nikasema ni kwenye Bongo Flava nimeingiza kwenye album kwenye no. Mimi kuna kipindi nilikuwa nahudhuria sana church. Nilikuwa nahudhuria.
Ulikuwa unataka kuokoka ama?
Of course nimeokoka hadi leo, sikufichi.
Ah.
Niliokoka.
Uliokoka. Basi mpaka sasa hivi umeokoka.
Nimeokoka mpaka sasa hivi.
Matendo yamebadilika pia.
Matendo yamebadilika vibaya mno.
Kabisa.
Yaani mimi huwezi ukanikuta na hang hang ovyo barabarani au nafanya vitu ambavyo sivielewi.
Mfano mavazi yako yani.
Nini? Yeah, watu wasiangalie Instagram sana wakajua yale ni mavazi yangu. Hapana. Yale ni mavazi nikiwa location, nikiwa huku duniani kawaida tu navaa kawaida kiheshima.
Yeah. Okay.
Yes.
Vitu gani vingine umeviacha?
Vingi. Bangi, pombe, ujinga ujinga mjinga.
Bangi umeacha?
Vitu vikiji vingi nimeacha.
Umeacha. Ndio ilikuwa inakupeleka vibaya, ulihisi hivyo.
Yeah, naona tu haina faida kwangu, zaidi inanidhoofisha afya yangu. Sifikiri vizuri. Unajua ukiwa unavuta bangi unaona vyovyote tu unaona sawa. Sawa. Kumbe sio sawa.
Wakati wa vijana sasa hivi wanaona ndio mtindo wa mjini.
Naambia tu waache, itawachelewesha kwenye malengo yao. Yes, wafanye tu kazi.
Tukiachana na hivyo vingine vitu viacha ni vipi? Bibi.
Jamani, sina vitu vingine jamani. Ndio.
Vingine vingi umeacha.
Vipi sasa? Sina. Yaani mimi sinaga mambo mengi. Nafikiri ndio hivyo tu. Yeah.
Okay. Kuna issue ya wadada wengi wana mindset kwamba ukiwa mrembo lazima udange na nini. Hizo zipo sana.
Jamani,
Ama uzioni wewe?
kuwa mrembo haimaanishi udange. Ila kuwa mrembo unaweza ukatumia urembo wako kufanya vitu vikubwa vikaonekana kwa urahisi sana. Wakati watu wanashadadia urembo wako, unaweza ukaweka urembo wako ukafanya jambo fulani ambalo ulikuwa na malengo nayo likaonekana. Tufanye labda kama ni mwigizaji ni mrembo, uko kwenye career yako. Unapofanya career yako ya kuigiza vizuri, alafu wewe ni mrembo, unapata nafasi kubwa ya kuonekana. Kipaji chako kinaonekana. Kwa hiyo kila mtu anasema, "Hey, jamani dada ni mrembo, anajua kuigiza vizuri." Lakini wengine wanatumia urembo wao vibaya. Kwa sababu unadanga asubuhi, mchana, jioni. Unafikiri kutakuwa kuna nini? Kutakuwa mna jipya hapo. Zaidi utaishia kuchoka na urembo utapotea. Kwa sababu kuwa mrembo inahitaji matunzo, kujipenda, kujilinda. Yes.
Okay.
Yeah.
Wewe ni msanii unaimba, lakini pia umeishi kwenye maisha haya kwa muda mrefu sana ya urembo na nini. Ni msanii gani wa Bongo Flava wa kike unahisi ana force kuimba, lakini unaona kabisa huyu bana, huyu angebaki tu atange?
Jamani, mimi sitaki kusema. Mimi kuforce jambo ni kitu kizuri.
Ni kizuri, lakini kuna mtu mwingine anasema hajui kabisa. Mbona kuna wakati ulimwambiaga Official Nai, bwana hujui kuimba? Kumbuka zile huku zionaona zile.
Watu walisema.
Sema akamwambia alikuwa anapayuka su na nini na nini. Watu walimwambia hivyo. Wewe unamuona nani?
Nani? Ah, mimi sijui kwa kweli, lakini mimi naona mtu kama unataka kufanya kitu hata kama hujui, force, fanya mazoezi. Ndugu yangu, hata mimi nilikuwa sijui kuimba. Reality, mimi nilikuwa najua kufoka foka tu ako na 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 bada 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 bada. Yaani kivitu eh? Lakini kutokana na mazoezi nikasema no, nataka kuimba. Nataka, so nikaanza mazoezi. So unajua watu wengine wanataka kufanya kitu lakini pasipo kupoteza, kuweka jasho au kuumia. Mimi naenda mazoezi na payuka na foka asubuhi, jioni. Ah, unajikuta tu sauti yenyewe inakaa, hakuna asiyejua kuimba. Kila mtu amepewa sauti. Ni kupata tu mazoezi na kupata elimu. Unaweza ukaimba vizuri.
So far project ndio hiyo imetoka na inapatikana wapi na wapi na wapi?
Project inapatikana kwenye platform zote, Shazam, Tiza, Boomplay, worldwide ipo. YouTube ipo pia. Unaweza ukaingia pale kwa jina la 7TZ, ukalike, ukashare, ukasubscribe, ukacomment. Na usiache bwana, nikumbushe tu, usiache kubonyeza jamani kile kialama cha kengele, kwa sababu kile Subscribe.
Subscribe pale.
Maana kile ndio ambacho kinafanya wewe unaendelea kuwa shabiki yangu na kuona kazi zangu na kuniongezea max. So niombe wa Tanzania support yenu. Msapoti wanawake, msapoti mziki wa Tanzania, msapoti mziki wa Afrika. Yeah. Pia Instagram unaweza ukanifollow kwenye page yangu kwa jina la 7_tz. Hiyo ni Instagram, Facebook, TikTok na Snapchat, Twitter na kwingine. Yes.
Okay. By the way, tumezungumza vitu vingi sana. Ni kitu nilisahau. Ulitumia mbinu gani kuacha bangi?
Maamuzi.
Kabisa.
Maamuzi tu, leo sitaki tena.
Na ulivuta kwa muda gani?
Nisema bangi nimeanza tokea nikiwa form 3. Nilianza nikiwa form 3, nikafika nayo mpaka chuo. Ikafikia sehemu nikaa kama addicted. Yaani nafanya fanya vitu vyo vyo ovyo, afu wewe unaweza ukaona ni sawa, lakini unazingua, unazingua. So nikaona nikasema no.
Kitu gani kilikuponza kupitia bangi? Ukasema si ile nilizingua ile.
Bangi, kwanza mi bangi ni groups, kuishi kwenye kundi la watu na kujidewa, nyie ndo wajanja. Unajua ile kujidanganya, sisi ndo wajanja, mnafanya vitu, sisi ndo wajanja.
Tofauti.
Ndo nikawa naona kama ni ujinga. Kila mtu alipomaliza shule, mimi kila mtu kaendelea mambo yake. Baadaye nikakaa siku nikakaa nikafikiria hivi tokea nimeanza kuvuta bangi nimepata faida gani? Nikajiangalia, nikajikagua mwili wangu, nikaangalia nikaona nitakuja kufa kabla ya siku zangu. Nikaamua
Ulifanya la tofauti kuhusiana na baada ya ukahisi ili ilikuwa tatizo ni hili?
No. Ilikuwa ifikia tu sehemu nikana, yani hata naweza nikawa naongea peke yangu sometime, nacheka ovyo ovyo tu bila sababu za msingi yani. Yaani unakuta kitu akichekeshi lakini wewe unaweza ukacheka. Unaona huko naenda kudata mimi. So Afu ilifikia kipindi kuna siku nakumbuka nilienda kwenye muziki.
Okay.
Niliondoka nyumbani. Nikavuta sana bangi nyingi kabla sijapanda kwenye stage. Hizi clubs. Alafu nikanywa nikaongezea pombe. Sasa ili nipate steam ya kwenda na ujasiri wa kusimama kwenye stage. Nilifanya hivyo. So lakini ile bangi sasa kumbe ina unajua inaenda taratibu. Baada ya kushuka ikanichanganya kabisa, nikapoteza kumbukumbu na kila kitu. Sasa wale nilikuwa nao wakanichukua, wakanifikisha kwenye geti letu nyumbani. Wakaniacha hapo getini. Mama yangu anakotoka mfungua geti ananikuta nje. Safu mimi sina kumbukumbu. Akaniburuza, akaona afu nikaa naongea ovyo ovyo, naongea Kiingereza tu ovyo ovyo ovyo. Mamangu akaona, unamwigizia nani? Akanichapa, akanichapa, akanitoa. Yaani lakini sisikii. Amenichapa, amenichapa afu nakaa namwangalia tu hivi. Sasa mamangu akaona fimbo ya kwanza fimbo imevunjika, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Akaamua mwenyewe akakaa chini akampigia dokta simu. Nikaja nikachukuliwa na ambulance, nikapelekwa, akili yani kama akili imeruka.
Changanyikiwa kabisa.
Asubuhi yani ndio mimi nakuja kukumbuka yani hata sikumbuki imekuwa kuwaje, lakini ndo naona ni kama nimevimba. Maumivu sijasikia. Lakini mwili wote umetota damu, maumivu, nimevimbia vimbia damu. Yaani nilichapwa sana. Mamangu alinichapa sana. Na kuanzia siku hiyo nikaona hapana.
Hapana, noma.
Noma.
Seven, umeshare na sisi moment nyingi kwenye maisha yako. So unawaambiaje mabinti ambao sasa hivi ndo wanakuwa lakini kila kitu wanashika? So unawaambiaje kutokana na dunia ilivyo, mambo yalivyo?
Unajua ni stage. Kila kitu kinaenda kwa stage. Nafikiri kuna kila kitu kinaitwa foolish stage. Mimi ni washauri tu wazazi au walezi kuwa karibu na watoto wao kwenye kipindi cha foolish stage. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya vitu vingi alafu hujui. Usipokuwa na mtu wa karibu wa kukuelekeza na kukuelimisha, unadumbukia kwenye kundi baya. Lakini ukiwa unapata mawaidha mengi mengi na mafunzo, na ukawa unapata pia upendo wa wazazi. Sababu kuna wazazi wengine ni wakali.
Ukitoka unaona kama umefunguliwa kwenye kizizi.
Ni wakali. Kila kitu ambacho sio, kila kimjengi mtoto kinamharibu, kwa sababu akipata upenyo akitoka lazima ataenda kuharibu. Na atafanya kwa haraka haraka ili mradi arudi nyumbani. Lakini akipata upendo apate na uhuru pia. Apate uhuru, kama ni kutembea akatembee, kama na support, kama na kipaji akafanye kipaji chake kwa uhuru. Nafikiri hivyo.
Okay. Asante sana Seven. Kama una la mwisho kwa mashabiki wako wa muziki sasa, wa support project zako, muziki wako, kwa sababu sasa hivi wewe focus yako sasa ni kwenye muziki kwa ujumla.
Niwaambie tu Watanzania, mimi ni Seven, ni msanii wa Bongo Flava na kuja vizuri. Naweza nikasema mimi ni msanii chipukizi ambaye nafanya vizuri
sana. Nimeona. Data zidanganyi ndugu yangu.
Ni kweli na nakuja vizuri sana. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaupenda muziki, wadau wa muziki, mnaweza pia mkaniona kupitia peji zangu na platform zangu, mkasupport vipaji jamani. Yes, niambie tu Watanzania, nawapenda.
Shukrani sana Seven.
Asante.